Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nashukuru Bwana siku ya leo ni kwa sababu ya kufika mahali hapa. Hata watoto wangu wamefurahia kufika mahali hapa, wamesema ni lazima wafike kwa sababu tunawapenda, nyinyi ni sehemu yetu. Bwana Yesu ainuliwe. Neno la Bwana linasema ya kwamba tuweze kumshukuru Mungu wetu katika Psalms 138. Ni kwa sababu ni Mungu anayeweka ahadi. Bwana Yesu ainuliwe. Ya kwamba kile Mungu anachonena, ya kwamba neno lake ameliinua zaidi hata ya jina lake. Kwa hivyo kile Mungu anachosema katika maisha yako, simama na hilo, ni kwa sababu ni la kuaminika. Bwana Yesu atukuzwe. Tuko na Bwana na ningali nimeokoka, amepelekana nasi, na kwa hivyo namshukuru. Sitaki kupoteza muda wenu, nataka tushangilie Bwana kwa makofi tunapomkaribisha mtumishi wa Bwana ili aweze kuendelea. Karibu.
Amen. God bless you. Hallelujah. Amen. Na kwa sababu kuna wameingia, Bwana asifiwe. Ni vizuri wasalimiane, ndio hata mimi nikifika kwa nyumba, baba tulifika huko, lakini Bwana apewe sifa. Si nikaribishe hawa watoto wangu hapa. Kabla sijakaribisha watoto wangu, kuna washirika wengine wamekuja wawili, si wakuje tu hapa watusalimie. Tuko na mzee pale, karibia hapa, ni mzee ambaye haniashangi, na tuko na dada yetu hapa, wamekuja pamoja na mke wangu. Sijui kama kuna mwingine amekuja. Okay, siwasalimiane tu dakika moja. Hawa tuko na wao, tulikuwa na mwingine, sasa hawa wamekuja afternoon, na Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Praise God. Nimeokoka jioni ya leo, naitwa Helen ama wa Mahadha. Ukikuja kule Gikambura uulize wa Mahadha ni mimi. Bwana asifiwe. Na mmebarikiwa na Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ nyendete Kristo wa Ngai, nĩ honokete hwaĩ-inĩ mwega. Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndĩrakena nĩ ũndũ wa gũkinyithia magũrũ makwa gũkũ tondũ nĩ kwa arata akwa na nĩ njĩrĩgĩte gatene. Ngai wa muoyo amwĩke wega, amũrathime na amũtũrie wega-inĩ wake.
Amen. God bless you. Sasa nikaribishe watoto wangu waweze kutusalimia pia na wao wote wanne. Niko na watoto wanne. Pigia Bwana Yesu makofi. Sasa tuanzie na nani? Na yule mdogo. Huyu ndiye alitoka hapa na miezi 3. Huyu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Beneza Maina na nimebarikiwa.
Amen. Huyu naye ni John.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni John Gitende na nimeokoka.
Amen.
Praise God. Praise God again. Kwa majina ni Joy Wangeshi na nimeokoka.
Amen.
Bwana asifiwe. Naitwa Rehab Washera na nampenda Yesu.
Amen. God bless you. Ubarikiwe sana na Mungu awatende mema. Huyu ni wa sister ya mke wangu, tunakaanga na yeye. Ndio nimesema niko na watoto wangapi? Tuliongezewa mwingine tunakaanga na yeye pale. Na tunashukuru Bwana katika jina la Yesu. Nifurahie sana kwa sababu ya kufika kwao mahali hapa. Tunashukuru Bwana. Ilikuwa ni vita sana ndio wafike hapa. Mwathani arogocwo. Hata nikitoka kwa barabara, baba tunakuja, tunakuja, tunakuja. At last wamekuja na wamefurahia sana katika jina la Yesu. So asanti sana kwa hao washirika wetu wametoka Gikambura. Mungu awabariki sana na azidi kuwatenda mema kwa sababu ya kukubali kukuja na kunisupport hapa nikihubiri katika jina la Yesu. Amen. Na pia niwashukuru tena kwa sababu ya kukubali kubaki katika baada ya ibada. Unajua sio kawaida watu wawe na ibada asubuhi. Ulikuja hapa, imagine ulifika hapa, kuna mwingine alifika saa 1 na bado wako mpaka saa hii na bado atabaki, atakuwa wa mwisho kutoka. Hiyo ni neema kubwa na hiyo ni kibali kutoka kwa Bwana. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo wewe kuwa mahali hapa katika hii revival ya siku ya leo, Na kwa uhakika kuna kitu Mungu atafanya, kwa sababu haujabaki bure, umebaki Mungu akijua kuna kitu atadeposit ndani yako katika jina la Yesu. Na utatoka hapa ukisema ya kwamba hiyo revival ndiyo maisha yangu ilibadilishwa, hiyo revival ndiyo milango yangu ilifunguka, hiyo revival ndiyo mambo imefanyika kwangu katika jina la Kristo Yesu. Bwana wetu pewe sifa. Unajua tu ni kunena, huwa tunanena just words, tunanena, ukiamini hiyo neno linafanyika kwa maisha yako, na hiyo ni baraka kubwa katika jina la Asante sana Pastor Dan, tunashukuru kwa sababu ya pia nafasi hii na viongozi pia nafasi hii tuko hapa, na sitatumia muda mrefu ndio tuwe na wakati wa kuwapaka mafuta. Haleluya. Ambia mwenzako anointing is coming. Bwana apewe sifa. Mafuta inakuja, na ile mafuta tutawapaka sio mafuta ya kikawaida. Amen. Ni mafuta ya kuinuka na kuingia kwa kazi bila kuangalia mtu yeyote katika jina la Yesu. Niliwaambia kwamba Mungu huwa analipa. So ile anointing itakuja juu yako, tone tu la mafuta litakupeleka mahali. Bwana apewe sifa. Kuna mwingine atasikia akiwa na joto ati ya kwamba nasikia kuhubiri. Haleluya. Ukisikia kuhubiri, kuja ongea na pastor hapa, mwambie kuna kitu nimesikia after revival, kwena kitu ndiraiguire, ningependa unipatie tu nafasi kidogo, asimame hapa ahubiri. Haleluya. Na itakuwa ni baraka kubwa, kwa maana Kabiria ni training na ni shule ya kufundisha watumishi wa Bwana waondoke waende dunia mzima katika jina la Yesu, wakitangaza neno la Bwana. Sio kukuja hapa tu na kukaa, hapana. Hii ni shule. Haleluya. Tunafundishwa, tunanyenyekea, baadaye tunatumwa na Bwana, tunaenda kushika kazi ya Bwana na huko. Bwana wetu inuwe sana. Haleluya. Dakika hii nitaongea about 30 minutes. Sitaongea sana na hata sitamaliza ile ujumbe. Bwana atukuzwe. Ndio tuwe na wakati mzuri wa anointing service in Jesus name. But in this service nataka kuongea about the purpose of God in your life. About the purpose. Unajua ya kwamba katika hii maisha ama tukiangalia the point ambazo nimeandika mahali hapa ndio nisome neno la Bwana. Inasema ya kwamba when God created us, he had a great purpose in our life. Bwana atukuzwe. Kila mtu mahali hapa kuna kusudi la Mungu katika maisha yako. Kila jamii imewakilishwa hapa, kuna kusudi la Mungu. Na Mungu hapeani vitu zake hizo hivyo tu. Amekupea jamii akitarajia kuna kitu atapata katika hiyo familia. Amekubariki na kazi, anatarajia kuna kitu atapata kwa hiyo kazi. Haleluya. Lakini sisi tukibarikiwa tunasemaga ya kwamba thank you Lord, nindanyita kiria ndendaga. Haleluya. Lakini kuna kitu Mungu anataka kutoka kwa hiyo kitu amekubariki, kwa sababu he created you for a purpose. Hallelujah. So the purpose of God, ama na njia ingine, that purpose of God in your life, no one, no one, hallelujah, can stop that purpose. Amen. Hata mashaitani inuke, maadui wainuke, no one can stop that purpose of God. Ni wewe tu ukae hapo tu chini useme ya kwamba sisikii kuendelea mbele. Sasa wewe unazuilia kusudi la Bwana katika maisha yako. Haleluya. Tuanze na kitabu cha Ayubu. In the book of Ayub. Ayubu 42. Ayubu 42 and verse 2. Inasema ya kwamba kama tumefika mahali pale, Ayubu chapter 42 and verse 2. Tusikie vile Ayubu, unajua it is the last verse in the book of Ayub. Hallelujah. Ndio tusikie vile Ayubu alisema. Baada alipitia mambo mengi sana na mazito, lakini hapa mwisho alikuja kusema namna gani? Akasema verse 2, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote. Haleluya. Ayubu akasema, kwa maana alipitia mengi mazito, aibu kubwa. Baadaye akasema, ninajua, haleluya, najua ya kwamba unaweza kufanya mambo yote katika dunia hii. So hakuna jambo Mungu hawezi kulifanya katika maisha yako. Anaweza kila jambo. Haleluya. Na ndio maandiko inasema katika Luke chapter 1 verse 37 that all things are possible kupitia kwake Mungu. Haleluya. Kwa wote wanaoamini. So anything can happen in your life. Whatever you need in your life, any blessings you need in your life, haleluya, inaweza ashiriwa na Mungu, kwa maana inawezekana. Ayubu akasema nimejua. Hapo ndio nataka tufike kanisa la Kabiria. Kila mtu asimame hivi aseme ya kwamba nimejua sasa ya kwamba Bwana unaweza kufanya mambo yote, kwa sababu kuna vita amepigana. Haleluya. Kuna vita amepigana, kuna maovu ameondoa, kuna mabaya ameondoa kwa maisha yako. Ifike kama Ayubu alisema najua. Haleluya. And I know. Haleluya. Namba 2 inasema ya kwamba na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Bwana apewe sifa. Wacha nisome hiyo na Kiingereza, na Kiingereza ya NIV. Kiingereza ya NIV 42 and verse 2. Inasema ya kwamba I know. Sasa hapa ukisoma verse 1 inasema then Job replied to the Lord. So alijibu Mungu. Unajua alikuwa amelia sana akaanza kuongea mambo hapo nini nini, but hapa akareply kwa Mungu. Bwana apewe sifa. I know that you can do all things and no purpose of yours can be thwarted. Si ndivyo yako ya Kiingereza inasema? So ni kusema ya kwamba the purpose of God in your life and in my life hakuna anaweza kuzuilia. Kama ilifanyika kwa Ayubu, walijaribu kuzuilia, walijaribu kusema, walijaribu kuongea, walijaribu mambo mengi sana, mpaka mke wake ikafika mahali akamwambia hapana, sasa mtukane Mungu wako. Naye Ayubu akasema hapana. Bwana wetu apewe sifa. But at last akareply kwa Mungu akasema, I know you can do all things and your purpose in my life cannot be thwarted in Jesus name. Natangaza hapa Kabiria kuanzia siku ya leo kwa maisha yako, the purpose of God in your life will never ever be thwarted in the name of Jesus. Nataka tufike mahali tuseme ya kwamba we know. Hallelujah. Sasa tumejua Bwana ya kwamba unaweza kufanya mambo yote na hauwezi kuzuilika. Akipanga ni kwako leo, hataki bodi ya matu ya mbinguni. Bwana apewe sifa. Hataki kuuliza watu, anajileta mwenyewe. Haleluya. Bwana anajua njia ya kwako, lakini maadui na wale wananena juu yako hawajui njia ya kwako, lakini Mungu mwenyewe anajua njia ya kwako, anajileta yeye mwenyewe, hataki kuulizia, because there is a purpose of God in your life. Na ni mtu mmoja aseme amen. Haleluya. Mmoja aseme amen. Bwana apewe sifa. That the purpose of God, hiyo kusudi la Bwana. Kwa nini Mungu alikuokoa? Haleluya. Kwa nini Mungu alikuleta hapa Kabiria? Alikuleta akiwa na kusudi. Amen. Kwa nini umeokoka? Uliokolewa. Imagine the Bible says totiari ya muhiriga wa Juda. Mwathani arogocwo. Tulikuwa mbali sana, but through Jesus Christ tukaletwa karibu na Mungu mwenyewe na tukaitwa warithi pamoja na Kristo. Bwana wetu inue sana. So kwa sababu ya hiyo Mungu anasema ya kwamba hakuna mtu anaweza kuzuilia. Haleluya. Na kama kuna mmoja ajaribu, tusome Ayubu tuone kama kuna mtu alijaribu kuzuilia.
Ayubu. Kama kuna mtu alibarikiwa, na Biblia mpaka imetaja hata wale wasichana Ayubu alibarikiwa na wao, hakujawahi onekana wasichana warembo. Haleluya. Kama wale wa Ayubu. Bwana apewe sifa. So Biblia inasema ya kwamba and no one, no purpose of yours can be thwarted. Hakuna kusudi la Mungu linaweza kuzuilika katika maisha yako. Bwana wetu inue sana. Alipurpose atakuinua. Haleluya. Alipurpose atakubariki. No matter the challenges. Hallelujah. No matter the situation how it is today. Bwana wetu apewe sifa. No matter what. Hallelujah. Lakini ile kusudi ya Bwana lazima itatimia katika maisha yako. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme ifanyike kwangu katika jina la Kristo. Mmoja aseme ifanyike kuanzia dakika hii, ianze kufanyika kwa maisha yangu, kwa sababu kuna kusudi la Bwana. Haleluya. Imagine haujaletwa hapa ukae hapo tu chini. Hapana, kuna kusudi. Kwa nini Mungu alikutoa mahali alikutoa? Si angekubarikia huko, lakini akasema nataka uende pale kwa ile madhabahu, hapo ndipo nitakubarikia. Bwana wetu pewe sifa. Haleluya. Nasikia vizuri nikiongea hili neno katika jina la Kristo Yesu. Bwana atukuzwe. Biblia inasema hivi hapo verse 3. Ni nani huyu afishaye mashauri bila maarifa? Hata sitaki kusoma hiyo ingine yote. Bwana wetu pewe sifa. But God created us with a great purpose in the name of Jesus. Lazima uelewe hivyo na ushike hivyo. But you are not here by mistake. Mwathani arogocwo. Ati niĩ ndĩ hau na mahĩtia. No. No one is here by mistake. Uko hapa kwa kusudi la Bwana. Na lazima tufuate hiyo kusudi. No matter the devil likes or not. But we must do kile Bwana amefanya, amesema tufanye. Bwana wetu apewe sifa. Haleluya. Kuna mwingine ameletwa na Bwana hapa. Na kusudi la Bwana ni kukaa tu chini. Haleluya. Asikilize vile kunaendelea. Haleluya. Pengine unaweza kosa kumuona akiomba, akinena kwa lugha, lakini purpose ya Mungu yake kukaa hapo. Hiyo presence tu peke yake. Haleluya. Ina maana kubwa sana katika jina la Kristo Yesu. Natangaza tunaenda mbali katika jina la Yesu. Natangaza tunatimiza makusudi ya Bwana. Tunatimiza makusudi ya Bwana katika jina la Kristo Yesu. Bwana wetu inuwe sana. The Bible says in the book of Ephesians chapter 1. Naenda haraka kwa sababu tunataka tuingie hapo pengine. Ephesians chapter 1 and verse 4. Inasema ya kwamba verse 4, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Bwana wetu inuwe sana. It says ya kwamba he know us before hata foundation ya hii dunia kuwekwa. Hallelujah. Wewe usicheze na Mungu ambaye kabla ya kuweka hii misingi ya dunia ati alikujua, alikuchagua, akawa na kusudi na maisha yako. Alafu wewe unatembea tu ukiogopa. Bwana wetu ni sana. Unatembea tu hivyo tu. Hapana, lazima tubadilike kuanzia siku ya leo. Amen. Face the devil. Hallelujah. Angalia uone mambo vile imekuja. Angalia situation vile imekuja. We iface. Hallelujah. Na ujasiri, na uiangalie, uiambie ya kwamba wewe, hallelujah, kuanzia leo. Najua mimi kuna wakati mwingine tulikuwa tunakaa hapa chini. Kuna siku ambaye niliona ya kwamba mambo imenisukuma sana. Nikaona imenisukuma. Hallelujah. Nikiwa kwangu kwa nyumba, hawa wote wametoka, wameenda shule, mke wangu ameenda kazi. Nikiwa kwa nyumba hapo, nikaambia Mungu, unajua hii maombi mengine tunaombanga, ingine haifikaki kwa Mungu, ni huruma tu, Mungu anatuhurumia tu. Kwa maana ingine maombi ingine ni ya watoto, ni ya utoto. Bwana apewe sifa. So nikiwa hapo kwa nyumba, nikaenda nikashukua kioo, nikaanza kujiangalia na kujitabiria na kuongea, ngiona maundu matiracenjia. Bwana apewe sifa. Alafu nikaenda kwa kiti yangu nikakaa, niko peke yangu kwa nyumba, mambo imetusukuma. Bwana wetu ni sana. Lakini nataka nikuambia kwamba any purpose of God will face challenges.
Kuna mambo inakujanga, there are some delays inakujanga hapo, lakini mwishowe inatimia. Haleluya. So nikakaa hapo nikaambia Mungu, Bwana wa mbinguni, nimekuja kwako. Neno lako linasema ati tupige magoti mbele zako na tuinamishe uso. Sasa nilikuwa nimekaa kwa kiti, nikaambia Mungu, Mwathani nĩ niĩ ũcio rĩu. Haleluya. Unajua kuongea na Mungu kama ni mtu mnaongea naye hapa. Amen. Unamwambia Mungu, sasa ndio mimi hapa. Haleluya. Kama watu wengine walikuwa wanaenda kwa maombi, mtu akianza kuomba alikuwa anasema tuingie kwa maombi, anasema Mwathani ithuĩ aya haha tutiagĩũka rĩu Ngai nĩtuoka. Yaani kama kuongea na Mungu hivyo. Niliongea hivyo tu nikaongea, alafu nikaambia Mungu, Mungu niko hapa kwa kiti yangu, kwa nyumba yangu. Niko hapa Mungu. Ni mathina gutindika mundu. Niko hapa. Na sasa Mungu ninainama, napiga magoti. Riu Mwathani nĩ niĩ ũcio rĩu ngĩthiĩ kũgwa magũrũ-inĩ maku. Na ngĩgwa na ngĩtambũrũkia moko, Mwathani nĩ gũtindĩkwo. Yaani unatumia any style Mungu ajibu maombi. Na ngĩra Mwathani nĩ Mwathani ugĩte na twakoma nginya mbere yaku. Nĩ niĩ ũcio Mwathani. Rĩu ndĩ haha Ngai. Bwana apewe sifa. Nyinyi hamjawahi ingia kwa maombi, shida imewapeleka, unashika Bible, unaiwekelea hapa, unalala kwa kitanda. Mwathani rĩu ndakoma ndeigĩrĩra kiugo gĩaku, kiugĩte 1 2 3. Rĩu Mwathani ĩka. Ũgĩũkĩra ũgakorwo ona Bible nĩ ũteire. Nĩ ũrotire wate nginya Bible. Bwana apewe sifa. Nilikuwa naambia Pastor Dan, Pastor Jogu tulikuwa na yeye. Pastor Jogu alikuwa anatufundisha kuomba. Tukiwa mashida imetupeleka, tulikuwa tunakaa pale kwa Ng'ang'a, kwa church tukiwa vijana, vijana kama 7. Gutire nguo ya mundu, gutire kugura irio kuu, gutire kuruga, urarugira au. Hakuna kupika, wewe ukule na huko mahali utapatana na chakula. Siku moja tulibarikiwa. Sijui kama ni 50 ama 70 bob tulipewa. Tulianza kuongea hapo na kina Pastor Jogu, Pastor Wachira yule alituwasha na wengine hapo. Ngai nĩegũtũma mũndũ. Tukiambia kuina na nĩatũma na nĩatũma. Twaheirwo shilingi 70, twathire kunywa chai kiroko. Hakuna mtu wa kukupikia, hakuna nguo ya mtu. Ukifua nguo nikipata ni safi, hiyo ndio nitafaa na utaniona na ni yako. Hakukuwa ya mtu hapo. So Pastor Jogu akatufundisha kuomba. Tunaomba sasa kwa neno. Unajua alikuwa anatufundisha kuhubiri hata internationally. Mpaka vile mmenikaribisha hapa. Pastor Jogu alikuwa anatufundisha vile unabebewa Bible kule ng'ambo. Tunaambia kwamba praise the Lord, I come from Kenya. Hallelujah. Alitufundisha, lakini siku moja akatuambia sasa tunaomba na neno. Unajua alifungua Biblia. Akafungua Biblia akaikanyaga akaambia Bwana, my God, I stand in your word. Ni mathina gutindika mundu no ukiuma hau mathina bado mario. Bwana apewe sifa. Tumejaribu mambo mengi sana, lakini yote haikuzuilia makusudi ya Mungu. Amen. Haikuzuilia. Hata tulienda na yeye kwa town tukiwa na Reverend na Pastor Joe. Tukaenda kwa mkutano. Tukitoka Reverend akasema atununuliwe chakula. Ajenera kununulia chakula, atugulire irio. Bwana atukuzwe. Tukaingizwa kwa hoteli. Reverend akatuuliza mtakula nini? Akaangalia masamaki. Akasema kila mtu chakula ya 200. Hii tukirana na Pastor Jogu. Twaroranirie tuliangalia na hivi. Kama Reverend anasikia karoho, aache kutupatia hii chakula, atupatie hiyo 200. Tuende naye nyumbani. Ni madhina. Tuende naye nyumbani, lakini tuliikula. Tuliikula. Tulikula tukaona Reverend hakuna kitu. Ndaraigua roho haha. Akasema kule nike mutararia. No turageria gucokaniria hau. Tunajaribu kuongea hapo na Pastor Jogu. Afadhali angetupatia hii. Na ni 200 tu peke yake tunabishania hapo. Tetoneo tukale muciĩ mbere. Ni mathina. Haleluya. Lakini hiyo yote haikuzuilia mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Haleluya. Leo siwezi kubishana 200. Unakula, unashiba, unaiweka hapo, unaangalia, kwa sababu Bwana ama hakuna mtu anaweza kuzuilia purpose ya Mungu katika maisha yako. Nimekuja kusema hapa Kabiria ya kwamba kile Mungu alikuitia na ile kusudi aliweka ndani yako. Haleluya. Mtu mmoja aseme amen. Kile Bwana aliweka ndani yangu, hakuna mtu yeyote Anaweza kuzuilia. Bwana akamwambia Joshua alipomuita ya kwamba nimekuita Joshua, na hakuna kitu wala mwanadamu wala jambo lolote kitasimama mbele yako. Lazima utasonga mbele katika jina la Yesu. Amen. Kama ni mimi wewe, nikupigia Bwana Yesu makofi na kumwambia, kumwekea shangwe, kwa sababu atatenda. Mapenzi ya Bwana itatendeka juu ya maisha yako, makusudi ya Bwana itatimia juu ya maisha yako. Ati it shall not be thwarted. Tukiwa na Gikuyu, it shall not be thwarted. Hallelujah. Amen. Kile Ngai wĩkaga, noiga nĩ oiga, akisema amesema, akisema ni wewe ni wewe. Haleluya. Hata ukipewa gari tatu, ni purpose ya Mungu uwe naye. Wewe kama hauna, celebrate hiyo baraka, kesho utakuwa naye. Mapenzi ya Bwana, pengine alibarikiwa na gari, na wewe kwanza ubarikiwe na shamba, mwingine abarikiwe na nyumba, mwingine abarikiwe na kazi, lakini Bwana atahakikisha ametimiza mapenzi yake na kusudi lake katika maisha yako. Bwana wetu inue sana. Hey, Mwathani arogocwo. Ambia mwenzako niko karibu kumaliza. Hallelujah. Because alitujua kabla hajaweka hii misingi ya dunia hii. Unadiga watu matũragia kĩ? Watu wanatuuliza nini? Na kabla ya hii misingi iwekwe tulikuweko. Hallelujah. Na Bible inasema tumenunuliwa kwa damu ya dhamana. Hey, hallelujah. Kwa damu ya dhamana tumenunuliwa. Watu wanatuulizaga nini? Toria mundu ucio ungi, andu matũragia kĩ rĩu? Wanatuulizaga nini? Hallelujah. Kama ni kuendelea si niendelee? Kwani nikiendelea si nitakufuta ukiwa hapa? Bwana, kwani nikibarikiwa naweza angalia ati unalala njaa? Ati niko na ukabili kwa nyumba. Tunasikia my brother ako hapo analala njaa. Hallelujah. Si lazima nichukue uka kwa maana nimebarikiwa. Lazima nikufute. Lakini wale wanafutwa wafike kile kiwango, wanapiga hawa wameinuliwa. Sasa wewe utakuwa na shida kubwa sana. Bwana yetu pewe sifa. Lakini Ayubu akasema ya kwamba and I know, hallelujah, najua ya kwamba Mungu makusudi yako haiwezi kuzuilika. Vile Mungu alinena na Ayubu kabla hajaingia kwa mashida, akimalizia pale aliona huyo Mungu. Hallelujah. Hata wewe nakutangazia leo, huyo Mungu utamuona. Huyo Mungu utamuona. Huyo Mungu utamuona. Anasema katika Yeremia, nilikujua kabla haujaubika ndani ya tumbo ya mama yako. Imagine Mungu alikujua hata wakati ulikuwa hivi. Eh? Hallelujah. Hata wakati ulikuwa maji kwa tumbo. Bwana apewe sifa. Imagine Mungu alikujua. Na usicheze na Mungu, mtoto anazaliwa akiwa na nywele. Mwathani no uthake na Ngai to ũcio we. Mwana ũraciarwo ena njuĩrĩ enda na mahĩndĩ. Bwana apewe sifa. Imagine andũ a Ngai tũmaga nginya gacui ka ngũkũ gaciarwo ũguo kena mathagu. Rĩu no ũigananie mũndũ na Ngai ũcio? Unaweza toshanisha Mungu wako na hiyo? Sasa huyo Mungu ndiye ninasema juu yake, ati kusudi lake haliwezi kuzuilika juu ya maisha yako. Bwana wetu apewe sifa. Bwana apewe sifa. Haiwezi kuzuilika hata ukipatana na challenges. Hallelujah. The Bible says in Romans 8 verse 28 that all things work together according to his purpose. So kila jambo kwa maisha yako, it is according. Hallelujah. Nimesikia hiyo jina according, nikakumbuka college ya ingine ambayo tunasoma ya shule ya Biblia. Tunafundishwa ya kwamba according to the scripture. Hallelujah. Sio mambo mengine, according. Sasa nimesoma hiyo jina nikakumbuka according to the scripture. Bwana wetu pewe sifa. So all things work together according to his purpose. So kila jambo linafanyika kwa maisha yako, hata upitie kwa moto, ni makusudi ya Mungu. Kwa maana si yeye amesema dhahabu njega inapitishiwa wapi? Okay, wewe ukifika kwa moto una react namna gani? Wewe unaongeaga namna gani? Kwa maana ni mapenzi ya Mungu kila dhahabu ipitishiwe kwa moto ndio itokelezee pande ile ingine ikiwa dhahabu nzuri. Rĩu andũ angĩ, haleluya, Hata nyungu ndio iwe nyungu nzuri ya kuwekelea maua na kuweka hapa mbele. Watu wengine wanatorokaga wakati wanawekwa maua. Si unajua nyungu lazima iwekwe maua. Wanatumiaga waya imewekwa kwa moto. So wakati unadugadugwa hivi, haleluya, ndio unawekwa maua vizuri, ndio hiyo nyungu ikiwekwa pale. Mwathani arogocwo. Watu hata wakiwa kwa gari, wakiwa kwa njia, wanasema kuna mahali napitianga, ninaonaga nyungu. Haleluya. Naonaga nyungu ikiwa safi pale, nitainunua. Nini kimevutia hao watu? Si ni ule urembo? Sasa wewe ikifika kuwekwa urembo, wewe ni kutoroka kanisa. Amen. Na ni hĩndĩ wakinya kũgemio. Amen. Rĩu nĩkĩo ona wauma kanitha ũthiĩ na kũnja, ũrona gũtirĩ mũndũ nginya ũrakwenda, ũkarigwo kaĩ andũ magũthũire othe. Hapana. Akĩrĩ we worire ũkĩgemio. Haleluya. Na kwa sababu ulipotea, hata ukirudi Mungu atarudia pale pale tu. Na ukicheza ufujafujwe. Haleluya. Si Jeremia aliteremka kwa Mungu. Na Biblia inasema namna gani? Na kila chombo kilikuwa kinaharibika mikononi mwake, alikuwa anakishika na kiunganisha tena na kiumba tena. Rĩu kũrĩ andũ marabatara gũcokio harĩa. Amen. Warudishwe pale. Wamevunjika wakati walifika mahali. Haleluya. Naomba katika jina la Yesu. Kama umefika kiwango ya kuwekwa discipline na Mungu, watu waanze kuona, wakutamani, naomba usiende. Haleluya. Naomba usiende, kwa sababu haleluya, ukijaribu uende, hata kama kuna kamaua kamoja kalikuwa kamebaki, jamani, utafilisika ukiwa na huko nje. Tulia hapa, kwa sababu ni kusudi la Mungu. Amen. Unajua tunashinda tukiiba mashida hapa, tunaiba shida, tunaiba shida, lakini maandiko inasema, amen, many are the afflictions. Ithetigo Bible yugaga majaribu ni mengi inapata wenye. Okay, kwa hivyo sio wale hawajaokoka, ni wale wamefanya nini? So majaribu ni mengi inapata wale wenye haki. Rĩu wewe haha. Sasa naongea juu yako, majaribu lazima ikuje kwako kwa sababu wewe ni mwenye haki. Haijaongea na watu wale hawajaokoka, ni wewe umeokoka. Unajua soma Biblia mahali inaongea juu yako. Bwana atukuzwe. Mahali inaongea juu yako. Come to me. Hallelujah. Come and listen, we listen together. Rĩu nĩ mũhonoki agwĩte kana arumanĩte. Rĩu Ngai aga, come to me, we listen together. Sasa kuna maandiko ingine ni ya watu wale wameokoka na ingine ni ya watu wale hawajaokoka. Bwana wetu apewe sifa. So ni mapenzi ya Mungu majaribu ikuje. Ni mapenzi ya Mungu upitishiwe katika moto. Na mwaki ti kindu gĩa gũthaka andũ a Ngai. Moto sio kitu ya mchezo. Unaweza pitishiwa moto ya kukosa pesa. Haleluya. Ukose hata mtu anaweza kukusaidia. Ukose mtu ambaye anaweza kusimama na wewe. Lakini ni kusudi la Bwana. Ukiface hiyo challenge, baadaye unatokelezea pande hii nyingine. Mwathani arogocwo. Unajua mimi nilipitia hiyo changamoto mwaka mzima bila pesa, bila nini, sina mavazi na sina nini. Lakini makusudi ya Mungu ilikuwa nipitie hapo. Mimi nilishona trouser na pini za vitabu. Mimi mnaona hapa na ninaenda ushirika. Na ndio ndithambĩte na maĩ maitũ. Bwana apewe sifa. Yeah. Lakini unakosa mtu akusaidia hata na sumuni. Wewe unakumbuka, unajua sumuni? Wangapi wanajua sumuni hapa? Nusu ya shilingi moja ndio inaitwa sumuni. Sasa unakosa mtu wa kukusaidia sumuni ya kununua sindano. At least ushone. Lakini unasema ushirika lazima niende. Unachukua hiyo long na ni ya kupewa, si kununua, ni kupewa. Alafu inararuka ndio ya ibada, hakuna ingine. Unashona na pini ya vitabu. Unasimama pale unasema Bwana Yesu anasema hivi. Haleluya. Utabarikiwa. No washoka. Unajua back to 06 nilienda conference mahali Archbishop alikuwa pale Mailo 4. Nikaenda pale. Tulikuwa tumetoka crusade ya wiki mzima tukiwa vijana. Tukasikia Archbishop wa Koiria. Tukaingia hapo Mailo 4. Na saa hiyo nilikuwa na kijaketi kingine kia kuomba. Mimi ningekuomba nguo, ndingegũcokeirie. Maheni maku.
Na utaniona nikihubiri naye. Ndingĩakũneire ona wanjĩtia. Hapana. Hii, lazima nitokelezee Bwana. Haleluya. So nilipewa kijaketi kingine na nikaenda naye, nilijua nilikuwa nahubiri naye crusade huko huko mahali panaitwa Lwathia Nyahururu. Alafu tukapitia mailo 4. Saa hiyo niko na kiatu kibuti kimefika hapa, kilikuwa kinatembea hivi. Haleluya. Na long ya blue na t-shirt ya stripes nilinunua nikadhani ni shati, kumbe ilikuwa blouse. Nikaenda naye mahali pale. Alafu tukasikia neno, tukasikia neno. Akibisha akasema ni wakati wa kuombea watu. Nikatokelezea pale. Wakati nitokezea pale akaniwekelea mkono. Akaniambia ya kwamba Roho wa Mungu anasema hivi, umeinua wengi, atakuinua. Liwe wanyitire ni matu maraingirana. Ngiona matiraingirana, so nikasahau kusikiza maombi, nikamuangalia, nikajiangalia, ngiona hati handu iratwarana. Ona. Nikaanza nimeinua nani? Ati Mungu ataniinua. Sasa mimi sikuwa najua nitakuja Nairobi. Na Nairobi ndio nilivaa suti yangu ya kwanza. Ndio hiki. Ndio suti yangu ya kwanza in my life. Nyuke na ithuĩ getheka ithio inyuĩ. Bwana apewe sifa. But hiyo yote haikuzuilia kusudi la Mungu katika maisha yangu. Na ndio ninatangaza hapa Kabiria. Hata wewe uko hapo, hata kama unapewa nguo. Haleluya. Ona niĩ nĩndaheirwo na ndiacokagia. Wewe mwega ũracokia. Bwana apewe. Mimi sikuwa ninarudisha. Hey, nĩngũgĩthiĩ nja mũrĩ kuo. Hapana. Kuna kitu kama hiyo. Ke tukona na mbere. Bible yugaga ũkai mbere yakwa tũcire. Nĩ ũkahĩtia na hau ũgacoka ũgathiĩ mbere ya Ngai mwathani ndahoya ũndeke. No nĩ ũtunyanire. Amen. Because the purpose of God, no one can, hallelujah, can stop it. Or now, hata kama ni shida ziwe namna gani, haiwezi kuzuilia mapenzi ya Mungu. Na kuambia hivyo, na mtanikumbuka one day in Jesus name. Ukiamini na ujue na umwambie Bwana, na kama haujielewi, ambia Bwana, nataka nijue mapenzi yako. Haleluya. Nataka nijue mapenzi yako juu ya maisha yangu. Kusudi lako lilikuwa nini? Bwana, nimekuja hapa Kabiria, nimekaa miaka 5. What was your purpose ndani yangu? Na Mungu atakwambia. Na ndio kuona haria wagwĩrĩire. Na Biblia yuga in Revelation, angalia mahali ulianguka, urudie upendo wa Mwathani arogocwo. Bwana apewe sifa. The purpose of God. Ya mwisho. Hallelujah. Ndio sasa tuombe. In the book of Isaiah 46. Isaiah 46 and verse 10. Inasema hivi, Isaiah 46 and verse 10. Ama nisome hiyo kwa Kiingereza. Ha? Ama inasema namna gani? Kwa Kiingereza. NIV. Wale wako na NIV, Isaiah. Amen. 46 and verse 10. Biblia inasema ya kwamba I make known the end from the beginning. Sasa huyo ni Mungu anaongea. I make known, anajua mwisho wako akishika mwanzo. In the beginning. From ancient time our forefathers. What is still to come, I say, my purpose will stand and I will do all that I please. Mwathani arogocwo. Sasa Mungu huwa anafanya kile kinampendeza. Anasema from the ancient time my purpose will stand. So our God never change. Mwathani arogocwo. Ngai witũ ndagarũrũkaga. What he purposed in your life, it will not change because his purpose stand until today. Imagine ni sisi tunatoka katika njia za Bwana. Ni sisi huwa tunaondoka. But my stand, Biblia imesema ya kwamba my purpose will stand. Ũrĩa Ngai abangĩte nawe. Mwathani arogocwo. Vile Mungu alipanga na wewe, Imagine mpaka wa leo imesimama. Bwana wetu ni sana. Na ndio niliwaambia hapa katika ibada, hata ukienda wapi, macho ya Mungu na mkono wake na kidole chake anapelekanaga na wewe. Anasema we enda tu. We enda tu, enda. Na anakulinda hata ukikunywa pombe unalindwa. Si niliwaambia nilikuwa ninakunywa. Nakunywa, nalindwa na Bwana, naenda nyumbani. Ndajua wewe uko thĩ no tiuni. Maũndũ mangĩ nĩ ta ngoma. Bwana apewe sifa. Lakini Bwana anakumulika hivi, we enda. Haleluya. Wacha nikuambie, hata ukihama, kidole cha Mungu kama purpose yake ilikuwa ubarikiwe hapa, anakumulika hivi. Haleluya. We enda tu. Na huyo mtu mkikaa naye chini anaotaga na hii madhabahu. Niki kwa sababu baraka yake iko wapi? Arotaga na kigongona giki. No Ngai aikaraga ũguo. We enda tu, enda, enda. Hivyo tu unataka kuenda, enda. Lakini one day utakamatwa hivi. Ukirejeshwa hapa ndio utajua ya kwamba niĩ ndoka kũhingia gĩtũmi kĩa Ngai thĩinĩ na ndirĩ na maũndũ maingĩ. Mimi nataka tu kukaa chini. Ulishawahi sikia watu wakisema hivyo? Mimi nataka tu kukaa chini. Rĩu ũcio nĩ mũndũ matwaranĩte na Ngai hapa kwa hapa, akaona rĩu wega, lazima nirudi pale nikae chini, nihubiriwe, nifundishwe. After that, Bwana apewe sifa, niingie kwa kazi. Kaimwatheka. Hallelujah. But let me tell you, mapenzi ya Mungu. Hallelujah. Tera mundu ucio ũngĩ, wendi wa Ngai no nginya ũrũgame katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. The purpose of God must stand in Jesus' mighty name. Hallelujah. Sasa tunataka tuingie katika kipindi cha mafuta. Hallelujah. Na hii mafuta hakuna mtu atazuilia kusudi la Bwana juu ya maisha yako. Wewe ambaye ulikuwa umekaa chini ukashoka, leo unaenda mbele katika jina la Yesu. Bwana wetu ni sana. Mafuta sio ya kukaa chini. Ambia mwenzako hivyo. Mwambie mafuta si ya kukaa chini. Hallelujah. Biblia inasema katika Isaia, the Spirit of God is upon me. Hiyo ni maneno ya Kristo alisema. That he has anointed me. Ukisoma hapo mbele inasema namna gani? The Spirit of God is upon me. He has anointed me to do what? Hallelujah. To proclaim the word of God. Hallelujah. Sasa mafuta inakuja juu yako. When the anointing comes in your life. Okay, next utafanya namna gani? Ni kusema tu umesikia vizuri. Ati mimi nimesikia vizuri tu, nimepakwa mafuta, nimesikia vizuri. Hapana, tunawapaka mafuta ya kuingia kwa kazi fure in Jesus name. Kwa moyo wote, sio kukaa chini. Soma hiyo maandiko uone Kristo hakukaa chini. After that, ile kazi Kristo alifanya to proclaim. So when the anointing of God, na ndio hii maandiko, kuna verse iko hapa. Niliona imeandikwa na nikashukuru Mungu sana. Ikasema ya kwamba in verse 10, Psalms 92 verse 10, that you have exalted my horn like that of a weaned ox, fine oil have been poured on me. Hallelujah. So wengine hapa pembe zenu zitainuliwa kwa sababu ya mafuta. Mafuta ikikuja juu ya mtu inatoaga kile kiko ndani yako. Mwathani arogocwo. Kwa nini watu wanapakwa mafuta, wanaanguka, wanagaragara, wanaanza kuongea? Nĩ maguta moka igũrũ. Haleluya. Matingĩtwarana kĩrĩa gĩ thĩinĩ, lazima kile kibaya kiondolewe. Haleluya. Ndio sasa pembe yako iweze kuinuka. Wale hawakuwa wanakujua waanze kusema ya kwamba nilikuwa nimekuona wapi? Amen. Sikuwe na mtu hivyo ataulizwa na watu huko barabara, ndakuonete kũ? Lakini wewe ukumbuke ni mafuta tu. Nawe hiyo mafuta, tafadhali ninawaomba katika jina la Yesu. Tunataka hii kanisa ya Kabiria iwe ndio kanisa ile kubwa hapa Kabiria katika jina la Yesu, na iwe the best church in Kabiria katika jina la Yesu. Haleluya. No kuhotekeke tule mundu ucio ungi. Bwana apewe sifa. Mwambie inawezekana. Unajua kwamba tukikuja hapa na Reverend tulijaribu kutafuta viwanja na huku, lakini kumbe Mungu alipurpose tuwe hapa. Haleluya. Ikara nyumu tuona ni gĩtũmi kĩa Ngai.
Mbona uwanja iko tu hapa? So Kabiria Church will be the best church in Kabiria and smart church katika jina la Yesu. Amen. Nigetha mwarathimwo ũguo na ithuĩ mũkauga ona ciana. Amen. Tunataka ya kwamba, unajua ya kwamba ikifika December hii mafuta tunakupaka, si uhubirie mtu just one. Just hata usipatie wawili kutoka leo mpaka December, just ujiandikie mtu mmoja, umemhubiria aokoke, alafu umlete kanisani. Imagine nyinyi wote 200 ama 300, kila mtu ikifika December ako na kamti yake. Unajua watu mambo itafuata nyuma. Imagine tukikuja tena hapa Januari, we are more than 600 people hapa. Inawezekana ama haiwezekani? Inawezekana ama haiwezekani? So hiyo mafuta wapendwa, tunataka kuwapaka katika jina, na ni kuwapaka tu. Sisi hatuna mastailo mingi. Mwathani arogocwo. Ati simama kama ti hapo, tukupake mafuta mwili yote. Hiyo ni ngoma. Hallelujah. Amen. Ati unapaka unasema mama anakuja hapa, naekelewa mkono hapa, tukona nginya muhunjia aenda kuingiria nda ya mutumia ati ni maguta arahaka. Ngoma, ngoma, makiria ma ngoma. Bwana apewe sifa. Unajua ya kwamba mafuta ukipakwa hapa, hata sio kwingine. Unajua niliona wengine ati mafuta imemwagwa, anointing imemwagwa kwa kiwanja, ati ukanyage mafuta ufunguliwe. So walienda wakakanyaga, wanateleza, wanaanguka. Na kuli makuire, no mangai macio. Hiyo ni ya Mungu kweli? So anointing unapakwa hapa. So wakoro kama ulikuwa na mawazo ukuja hapa uniambie pastor, iru rĩrĩ rĩakwa rĩ rikoragwo ati nyingĩrie nigetha ngũhake maguta hau. Oh, hallelujah. Tutakupaka hapa. Hiyo mafuta hapa itaoperate mwili yako yote. Bwana apewe sifa. Itaoperate mwili yako yote. Hallelujah. Na hivyo ndivyo itafanyika katika jina la Yesu. Ndio tuache kudanganywa in Jesus name. Bwana apewe sifa. Si tusimame na miguu yetu katika jina la Yesu. Simama na miguu yako. Sasa imefika ile wakati ambaye ulikuwa unagojea sana katika jina la Kristo Yesu. Bwana apewe sifa. Imefika ile wakati sasa wa upako. Ambia mwenzako upako wa Mungu. Hallelujah. Are you ready to be anointed? Bwana apewe sifa. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana, I am ready. Anoint me, O God. In the name of Jesus. Mafuta ya Bwana inapokuja juu yako, katika jina la Yesu, itatenda mambo makubwa, itafungua milango katika maisha yako, and the purpose of God haitazoeleka. Wengine watashipuka mahali hapa, manabii watainuka, waimbaji watainuka, viongozi watainuka, watu wa kujitolea watainuka katika jina la Bwana, kwa sababu mafuta inapokuja, pembe yako lazima itainuka katika jina la Kristo. Omba, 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 jipeane mbele za Bwana, jiashirie mbele za Bwana, mwambie Bwana, I am here today, niko hapa Bwana katika revival hii, nataka unifufue, nataka unifufue katika jina la Bwana. Niko hapa Bwana, niko hapa Bwana. Anoint us, O God. We need your anointing. Tunahitaji mafuta yako. Oh my God, tunatangaza fresh anointing kwa watu wako kuanzia dakika hii katika jina la Kristo Yesu. Oh my God, shuka Baba, tunakuomba, let your will be done in this revival. Let your purpose be fulfilled in this revival in the mighty name of Jesus. In our anointing service, Lord our Father, we call upon your name. Wengine tumefika mwisho, wengine tumedharauliwa, wengine tumetengwa, wengine tumenenwa, but today, our Father, your purpose in our life will never be thwarted because of the anointing that you are going to release in our life today in the mighty name of Jesus. Asante Bwana wa rehema, katika jina la Yesu. Wewe ukae tu ukiwa umeinua mikono yako juu katika jina la Kristo Yesu. Nikaribishe Pastor Thumbi mahali hapa in Jesus name, kwa maana hii kazi tutafanya na yeye katika jina la Kristo Yesu, in the mighty name of Jesus. Siwezi kuifanya peke yangu, lakini tunaifanya na Pastor Dan katika jina la Kristo Yesu, na Bwana atatenda miujiza. Utakapoguswa na hiyo mafuta, just tone la mafuta litabadilisha maisha yako. It will change automatically in Jesus name.
Kuna vipawa zitainuka mahali hapa. Kuna milango na baraka zitafunguka katika jina la Kristo. Na ninatangaza hapa, kuna kitu moja nimesikia wakati tumeingia hapa kuanza revival. Nikasikia Bwana akiniambia ya kwamba hata atarejesha. Nimesikia ile wimbo inasema nitarejesha hata ile imekuliwa na nzige na tunutu katika jina la Bwana. So God is going to restore. Bwana atarevive maisha yako katika jina la Kristo Yesu. Asante Bwana wa rehema, tuongozwe katika wimbo moja wa kuabudu Bwana in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Ninaomba tu katika jina la Yesu, as we stand in this altar in the mighty name of Jesus, wewe ukiwa umeinua mikono yako juu, Bwana atatenda maajabu katika maisha yako katika jina la Yesu. Baba mtakatifu wa rehema, tumesimama mbele za watu wako na katika hii madhabahu pamoja na Pastor Dan katika jina la Kristo, kwa sababu ya hii anointing service. Baba, tunapofanya ibada hii, Baba, ukumbuke watu wako, ushuke na moto wako na nguvu zako Bwana na mamlaka yako, ubadilishe maisha, ufungue waliofungwa, waachiliwe waliotekwa nyara, wabarikiwe, warejeshewe kwa jina lako Bwana, katika jina la Yesu. Baba, tutumie Bwana kama chombo chako Bwana, katika jina la Kristo Yesu. Pokea sifa Bwana, pokea utukufu in Jesus name. Tunaomba tu tuletewe hiyo mafuta tuweze kuiombea in the name of Jesus. Yeah. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Wewe mtu akiguswa na roho, wewe usiangalie. Macho yako iwe kwa Mungu. Macho yako iwe kwa maana kuna wengine wataguswa na Bwana hapa na njia kubwa in Jesus name. Amen.
Tuweze kuombea hii mafuta katika jina la Yesu. Bwana Yesu, tunasema ni asante kwa sababu yako. Ni asante maana wakati huu kuna mambo mengi yanaenda kubadilishwa. Na hii ni mafuta ambayo imetengenezwa na kampuni, mingine imetengenezwa na mikono ya watu. Lakini kwa sababu sasa iko katika hii madhabahu, tunaomba ikakuwa na nguvu kutoka sasa in the mighty name of Jesus. Na ikienda katika maisha ya watu, maisha yao haitakuwa vile tena. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo, tenda miujiza wakati huu, tenda miujiza katika watu wako, katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Katika jina la Yesu. Bwana wetu apewe sifa. Tunaenda kuwapaka mafuta katika jina la Yesu. Bwana wetu inuliwe sana. In Jesus name. Bwana apewe sifa. Kuna kitu unasikia ndani ya moyo wako. Najua nasikia kuna mtu anatembelewa na Bwana hata kabla mafuta haijakuja juu yako. Katika jina la Kristo Yesu. Kuna mtu anatembelewa na Bwana. Hii mafuta inakuja juu yako katika jina la Yesu. Tutaomba viongozi wale wako hapa, Pastor Kiondo, katika jina la Yesu, ile ndio mmoja atushikie pande hiyo na mwingine pande hii tunapofanya hii kazi katika jina la Yesu. Kuna mtu anasikia kitu ndani ya moyo wake na kuna kitu kinafanyika katika maisha yako hata kabla hatuja kugusa na mafuta. Something is going to happen in Jesus name. Something good is going to happen in your life in the mighty name of Jesus. Ukiwa umejiashiria mbele za Bwana, ukiwa umejiashiria, ukiwa umejiashiria, ndio huyo Roho wa Bwana anakutembelea. Nasikia Roho wa Bwana anatembea ndani yako, anatembea. Wengine wanasikia kana kwamba wanadugwa dugwa katika mikono yao katika jina la Yesu. Wengine wanasikia nywele kama inapanda katika jina la Kristo. Shakaraba ganda ribazaya. Tunatangaza kuanzia dakika hii, wale Bwana amepapa kugusa dakika hii, kabla ya mafuta kukuja juu yao, wacha waguswe katika jina la Bwana. Inua mikono yako juu. Wamama wanapoanzia mahali hapa, tuwapake mafuta katika jina la Kristo. Wamama, wamama, wamama wakaribie hapa, wale watafunguliwa wafunguliwe katika jina la Bwana. Wale watawekwa huru watawekwa huru katika jina la Bwana. Wamama, tutaanza na Mama wapange laini hapa, tuwapake mafuta. Tunapokugusa na mtumishi wa Bwana, maisha yako will never be the same again. Kuja hapa ukiwa umeinua mikono yako mbele za Bwana, acha muwe karibu, kwa sababu kuna jambo linaenda kufanyika mahali hapa katika jina la Kristo Yesu. Bwana anatenda mema. Naomba yule ako na mtoto kuwe na asha, atamshikia huyo mtoto katika jina la Kristo Yesu. Bwana atatenda maajabu. Ujiashirie mbele za Bwana, jiashirie mbele za Bwana. Kila Bwana anataka kizalike ndani yako, wacha kizalike katika jina la Kristo Yesu. In the mighty name of Jesus, tunakamata kila maroho inaweza kuzuilia mapenzi ya Bwana kwa hao watu wako Bwana, katika jina la Kristo. Twatangaza Roho Mtakatifu agusa watu wako Bwana, awaguse kuanzia dakika hii katika jina la Kristo Yesu, na Bwana atatenda mema. Pastor Dan, tutaanza pande hiyo na mimi nianze pande hii, tuwapake mafuta mpaka watoto tutawapaka mafuta katika jina la Kristo, katika jina la tuongozwe kwa wimbo moja tu inayomwabudu Bwana kwa upole. Inapofanya Roho wa Bwana ashuke katika jina la Yesu. Bwana atatenda mema. Wengine tuko hapa, makusudi ya Bwana inaenda kutimia katika maisha yako. In the mighty name of Jesus, the anointing of God is upon you right now. Katika jina la Kristo, the anointing break every chain, the anointing break every yoke, the anointing inaondoa kila magonjwa katika jina la Kristo. Hey, na kupaka mafuta hii na kutenganisha na ukawaida wote katika jina la Bwana. Hey, mafuta ya Bwana, mafuta ya Bwana, mafuta ya Bwana iko juu ya maisha yako. Wacha mapenzi ya Bwana itendeke juu ya maisha yako katika jina la Yesu.
Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Usiponibariki Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki, naomba.
Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki.
Kabadilisha Yakobo jina, ukamuita Israeli, maana yake ni kubadilishwa, nami naomba kubarikiwa nawe Baba, naomba.
Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki.
Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba, naomba.
Baba, naomba kubarikiwa nawe, Sitoki hapa usiponibariki.
Sitoki hapa.
Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki.
Baba, naomba.
Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe. Mwenye nguvu na hekima, ni wewe. Ni wewe.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe.
Ni Wa kuabudiwa ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe. Mwenye nguvu na uweza ni wewe. Ima ni wewe.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe.
Ima ni wewe.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe.
Wa kupewa sifa.
Wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe. Mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Wa kupewa sifa.
Wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe. Mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Wa kupewa sifa.
Wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe. Mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Anointing, fall on me. Anointing, fall on me. Let the power of the Holy Ghost fall on me. Let the power of the Holy Ghost fall on me. Anointing, fall on me. Anointing,
Anointing, fall on me. Anointing, fall on me. Let the power of the Holy Ghost fall on me. Let the power of the Holy Ghost fall on me. Anointing, fall on me.
Omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Omba,
Omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi.
Omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Omba,
Omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi.
Omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Omba,
Omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Omba, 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 utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi.
Amen. Amen. Bwana Yesu ni asante, maana kama sio uwezo wako hatungeweza kupata siku ya leo. Maana kuna neema mingi ambayo umeachilia katika maisha yetu. Tunakupenda Abba Father, maana Mungu kuna maisha ambayo umebadilisha siku ya leo. Na katika hii dakika tunajua kwamba hatutabaki vile tena. Katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba neema mingi katika watu hawa, tunaomba neema mingi hata katika nabii wako. In the mighty name of Jesus. Maana ya kwamba Mungu siku ya leo umetuokoa na umetusaidia katika maisha. Na hii mafuta wacha ikafanye kazi yako, hii mafuta wacha ikasaidie jamii zetu, wacha ikasaidie kazi zetu, wacha ikasaidie maisha yetu, kata watoto wetu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na tunasema amen. Amen. Tupigie Bwana Yesu makofi. Ongeza makofi in the mighty name of Jesus. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na pastor, tumefurahia sana, Mungu akubariki. Na ile class ulikuwa unaona tukiwa na wewe siku ya leo imetimia katika jina la Yesu. Mungu anafanyanga kazi jinsi vile sisi hatuwezi elewa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Na tulisema ya kwamba yeyote ambaye na kufanya nini namnywesha maji, si mnajua? Na pastor ulihubiri hapa huko unajua, but tulisema ya kwamba ni vizuri kushikilia manabii, na wewe ni nabii. Kwa hivyo tusipofanya kadri na venye ulihubiri siku ya leo, kuna mahali tutakuwa tumekosea. Na kama vile ilivyo desturi, na sio mimi peke yangu, hata wewe umekuwa mahali hapa. Reverend hatakangi mtu yote akuje tukose kumbariki. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi wote tunajua namna ile. Amen. Maana si kulipisha analipisha. Bwana Yesu asifiwe. Niko muradhima. Hata yeye akienda nyumbani anasikia amebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Don't take God's grace for granted. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nikiendelea namna ile, ningependa yeyote Mungu atakusaidia, maana amekubariki. Bwana Yesu asifiwe. Amekuinua, amekubariki. Na acha tukaweze kumpatia kikombe cha maji, hata yeye akienda nyumbani asikia kwamba Mungu amemuinua. Na tukimaliza, najua kwamba atarudi mahali hapa, arudishe shukrani, na wale wote watajitolea watasimama mahali hapa, aachilie baraka. Bwana Yesu asifiwe, katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ukitoa, unasimama mahali hapa kwa sababu ya wakati. Omba utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu. Usiweze kurudi, usiweze kurudi, tukae mahali hapa. Omba utafute uso wa Bwana. Ukitoa baki mahali hapa. Na wale ambao wako na simu, wacha niwapee namba katika jina la Yesu. Aonaye kwa siri atakujibu. Namba yake kama itawekwa kwa screen sawa, lakini pia naweza isoma kwa utaratibu. Ni 0728 0728 21 0728 21 20 39. Tarudia tena. Namba ya mtumishi ni 0728 21 21 20 39. 0728 21 20 39. Bwana Yesu asifiwe. Na kama umejitolea na simu, tokea mahali hapa. Na Archbishop anasemanga hata kama unaenda kutuma ukifika nyumbani, tokea mahali hapo ukachukua baraka. In the mighty name of Jesus. Hata kama utatuma kesho, haijalishi. Amen. Omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu. Kwa hivyo, kwa hiyo nafasi, Pastor, ningependa uweze kuja, uweze kubariki watu hawa. Hata mimi nitaenda hiyo upande niweze kupata baraka in the mighty name of Jesus.
Amen. Bwana asifiwe. Si Mungu awabariki. Si kile mnataka mpokee. Kwa sababu na usione hiyo kitu umetoa ati ni kidogo. Ti Mwathani ningĩka ũndũ ũngĩ mũnene gũkĩra ũguo. Nakwambia hivyo umefanya. Hiyo ndio itafungua milango yako na ifungue baraka yako. Bwana apewe sifa. Siku moja nilibariki watoto na kalamu, niliwapatia kalamu na bairo. Nikatumia 160 shilling. Nikabariki tu watoto hapo. 160 shilling. Nikawapatia kalamu na bairo. Ikifika jioni kuangalia simu ya church, nilipata 10,000. Mtu kutoka mbali. Na hatujawahi ongea na yeye, lakini nilipata pesa. So na wewe hii pesa umetoa. Haleluya. Hii baraka umeashiria hapa, na kuambia itakufuata katika maisha yako. Inua tu mkono wako. Baba, katika jina la Yesu, ninabariki hawa wapendwa pamoja na Pastor Dan kwa kuwaongoza kunibariki na kupitia mtumishi wako our Reverend, katika jina la Kristo Yesu. Katika hii madhabahu nimebarikiwa, nimeinuliwa, na maandiko inasema mahali tutaenda tushikwe ugeni. Baba, tuashe baraka, na atakaye tunywesha maji, Baba tuwabariki katika jina la Kristo. Ninatamka neno la baraka kwa hao watu wako Mfalme. Natangaza hii pesa wamejitolea, na hii baraka ikawe ni funguo ya kufungua milango yao ya kimataifa, milango ya baraka, waongezeke, umultiply kile wako nacho katika jina la Yesu. Baba wetu wa rehema, wengine ukawajibu maombi wamekuomba kwa miaka mingi, wengine ukawarejeshe chochote walinyang'anywa na shetani usiku wa giza, kwa ndoto na kwa wanadamu, warejeshewe. Ninawabariki, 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 wasizuiliwe, na kama kuna baraka zao zimekamatwa na mikono ya maadui, natangaza hiyo mikono ishike moto wa Bwana, hizo baraka ziashiriwe, hizo baraka ziashiriwe. Pokeeni, ni zenu, zimeashiriwa na nimewabariki na nimefurahia. Mungu awatende mema, azidi kuwainua na kuwatembelea katika jina la Kristo Yesu. Nimeomba na hata kuamini. Amen, amen.
To appreciate pastor kwa makofi mazuri. Pia wewe jipigie makofi ukienda kuketi, maana umevumilia ibada ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tulisema kwamba tutaweza kumaliza hii masaa ndio watu wakuwe na nafasi nzuri ya kwenda manyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Si umebarikiwa? Si umeinuliwa? Si tumeamini? Amen. Hii wiki tunapiga ujasiri, Pastor. Maisha inanyooka katika jina la Yesu, na hatutaogopa kitu chochote, maana maandiko yanasema sisi ni wateule. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tuweze kusimama na miguu zetu, na ningependa uweze kushika mkono wa jirani. Unajua tumezoea kuprophesy kwa jirani bila mafuta. Hebu mgeukie mwambie siku ya leo niko na mafuta. Muulize ungetaka nikuprofesaie nini?
Mwambie hata hii wiki inakuja watoto hawatakosa fees. Mwambie watoto wako watasoma. Kwa sababu ni mafuta inaongea. Imani inasema kwamba watoto wako watasoma na hautakuwa na wakati mgumu. Hata hii mwisho wa mwezi rent itaweza kupatikana, hata ploti utapata katika jina la Yesu. Na umwambie ukipata utuite tu celebrate. Amen. Na si unapenda jirani? Ndio maandiko inasema tuishi na jirani wetu kwa amani. Na umwambie now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with you now and forevermore. Amen, amen. Na ukiweza unaweza mkumbatia, unaweza mwambia unampenda na umwambie neema imzidie katika jina la Yesu Kristo. Barikiweni sana.